SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Amani, ahadi zake kweli. Baba yetu, ukawe nasi tunapofungua maandiko haya. Hakuna mtu yeyote awezaye kufasiri vizuri usipomsaidia wewe. Hivyo ukatawale mkutano huu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kama watu wanaendelea kuja, wala msiwazuie, wacheni waendelee kuja kusanya hizo sadaka. Siri ya ushindi wa Yehoshafat. Siri ya ushindi wa Yehoshafat. Unapoangalia Biblia yako utagundua kwamba imejaa story, hadithi za maisha ya watu mbalimbali katika Biblia. Na Mtume Paulo mahala fulani anasema mambo haya yameandikwa ili yatusaidie sisi tusiishie kusoma zile hadithi, hizo story zilizotokea, lakini tusome alafu tuziingize katika vitendo na katika maisha ya kila siku, tujifunze kupitia makosa yao na uzuri wao. Tangu nianze kusoma Biblia mpaka leo, katika watu ambao wanaitwa ni washindi, sijawahi kumwona mtu yeyote katika Biblia ambaye hata kama anaitwa mshindi hakuwa na changamoto za maisha. Na hii ninaongea na mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi, ambaye unasema huenda maisha yako ya Ukristo unajiona ukiwa unapanda na kushuka, unajiona ukitembea kiroho na kuna mahali unajikwaa, na kuna wakati unajisikia dhaifu kiasi kwamba unakosa nguvu ya kusonga mbele. Wewe ndiwe ninayesema na wewe leo ya kwamba anguko lako lisikufanye ukose nguvu ya kuanza tena. Maana hata hao unaowaita mashujaa wa imani walikuwa wanaanguka, lakini waliinuka na kuanza tena. Mahala fulani maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba. Mwenye haki huanguka mara ngapi? Mara saba. Ninyi wote mnaonisikiliza, hakuna mtu aliyefanikiwa bila kushindwa. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna aliyefanikiwa bila kushindwa. Hayupo. Na ukijikuta kwenye maisha yako wewe hujawahi kushindwa, ni kwa sababu hujafanya chochote. Ukijikuta katika maisha yako wewe hujawahi kushindwa, ni kwa sababu hujawahi kufanya chochote. Hakuna ambacho umewahi kufanya wewe, yaani upo tu. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unajaribu vitu, lazima kuna kushindwa. Kushindwa ni shule na daraja la kufanikiwa. Hiyo ndiyo ngazi yenyewe hiyo kabisa. Kwa hiyo ukikuta mtu anasema mimi naona hiki kimenishinda, sitaki kurudia tena, ubongo wake una matatizo. Wote walio mashujaa walioshinda, waliposhindwa walijiuliza nimekosea wapi? Niliwaambia ni Afrika pekee ambapo nyanya zikiungua anapiga ramli. Mchawi ni nani? Wenzetu wakiona hivyo wanaanza kuchunguza, nimekosea wapi? Hapa ndio tuna tatizo hapa. Kuna uwezekano, kwa nini mwenzako aweze wewe ushindwe? Kuna mtu yuko hapa anasoma hapa, anafanya biashara ya mtumba hapa hapa chuoni, na anajilipia ada na ana watoto, maisha yanasonga. Kwa nini wewe ushindwe? Tatizo ni mtazamo. Kila aliyeshindwa ni mtu aliyejaribu kitu fulani. Lazima uingie kwenye kujaribu, lazima uingie kwenye kujaribu. Usikubali, hujaumbwa ili ukae tu. Kila kitu unachoona simu yako ya mkononi inafanya ni kwa sababu aliyeitengeneza aliandaa kufanya kitu hicho.
Vivyo hivyo wewe uliyeko hapa, Mungu hajakutengeneza kiumbe duni. Mungu amekutengeneza kiumbe ambacho si cha kawaida. Umezidi viumbe wote ambao Mungu amewahi kuumba hapa duniani. Wewe umewazidi wote. Hakuna tatizo lisilo na suluhisho. Mungu akusaidie uweze kuelewa hii. Ameweka ndani yako uwezo wa kufikiri, ameweka ndani yako ubunifu, ameweka. Tulipokumbwa na giza duniani, tulikuwa tunapiga kazi hapa. Watu wa historia ndio area yao zaidi. Naongea habari ya babu zetu wa zamani. Walipoanza kupambana na maisha, wakagundua kwamba wakati wa mchana wanafanya kazi vizuri, usiku ukiingia hawafanyi kazi vizuri. Wakagundua kwamba wanatamani kuongeza muda wa mwanga ili wafanye kazi zaidi. Ndipo tukagundua habari ya kutumia moto kama kimulikio. Tuka advance, sasa hivi tunatumia tena mambo ya umeme kama huu. Tumeenda zaidi ya hapo, kwa sababu tumeundwa katika akili zetu kutatua matatizo. Siku moja wakati naongea hii, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kwa hiyo unasema kwamba hakuna tatizo ambalo lina solution? Nikamwambia hakuna. Akasema mbona kifo hakina? Nikamwambia ipo. Sasa solution ni nini? Ni Yesu. Ile ndiyo ndume pekee iliyopelekwa kaburini, kaburi likaachia. Kama lingeweza kuongea lingesema ninapokea wafu ila wa awamu hii. Haleluya. Unajua shida, mnamsoma Yesu kwa papara. Soma Biblia ukiwa umetulia. Kaangalia vizuri. Kuna maneno anaongea. Yule mwanaume yule alikuwa ni filosofa. Mungu katika mwili, alikuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo nikupe mfano wa sentensi yake moja ambayo imejaa fikra nzito ndani yake, ambayo ukichukulia kwa haraka hutaielewa. Anasema, ninautoa uhai wangu kisha nautoa tena. Niambie nani mwenye uwezo huu? Yaani kwa lugha rahisi, hata kama wasingemweka msalabani angeutoa. Kwa taarifa yako, hakuna aliyemuua. Kama unanibishia, kasome Biblia, uniambie fulani alimuua. Walipiga mijeledi, damu zikatoka, ndume haifi. Mwisho akasema tundika msalabani, wakaweka hapo msalabani kwa staili ambayo kiwango cha oksijeni kinapungua, kwa hiyo anakufa. Na waliweka muda kabisa, lakini kabla haijafika, sikiliza maneno yake. Anasema, Baba yangu, Baba yangu, mikononi mwako naiweka mwenyewe. Na mwanzo alisema nitautoa uhai wangu kisha nitautoa tena. Katika waanzilishi wa dini wote duniani, waseme na umaarufu wao, Buddha, hao na wafahamu wote maarufu, hakuna yeyote ambaye alidiriki kudai madai kama haya. Hayupo. Hayupo aliyedai madai kama haya. Na jamaa walivyomuona ile siku imefika amefufuka, wakapanga njama. Wakasema sasa kwanza askari waliona kabisa utukufu wa malaika, walipigwa na usingizi wa kutosha, lakini bado walivyoenda kwa wakuu wao wakaambia, semeni wanafunzi wake amemuiba. Mpaka sasa hivi kuna research zinaendelea za kutafuta mifupa yake. DNA zinafanyika, wanafanya utafiti wa kutosha kabisa ili wapate angalau wajue. Nilikuwa nacheka mwanasayansi mmoja anahojiwa, anasema hivi mmefanikiwa kupata mifupa yake? Anasema tungepata ukoo wake tu angalau mtu mmoja tungefanya comparison. Solution ya kifo ipo, ni Yesu Kristo. Na wewe ulimpokea Yesu Kristo, uhai wako unafichwa ndani ya Kristo Yesu. Huu ndio ujasiri wetu. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu nakwambia, pamoja na tofauti zetu za kimadhehebu, tofauti za kidini hazitakaa ziishe, lakini suluhisho la wokovu ni moja tu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huna njia nyingine isipokuwa kumkubali Yesu Kristo.
Mashujaa wa zamani wote walikuwa na madhaifu yao. Sijaona mimi ambaye namuona kama naweza kusema huyu alikuwa perfect. Ni Yesu pekee sijaona kosa lake. Wengine wote walikuwa na makosa yao. Mnawafahamu Ibrahimu, baba wa imani, bure. Alitembea na house girl. Na ukitaka ujue kwamba yule baba naye alikuwa na tabu zake, nenda kaangalia wakati anapokufa anagawa, wakati anapogawa anakaribia kufa anagawa urithi wake. Mimi nilijua kwamba ni Ishmaeli, nikajua ni Ishmaeli na Isaka pale. Na wanasema hivi, ukitaka ujue idadi ya watoto wa mtu akifa, nenda kasome ile story ya Ibrahimu mwishoni kabisa. Anasema Ibrahimu akagawa mali zake, akampa Ishmaeli mali zake, akampa Isaka na watoto wake wengine ambao aliwazaa kwa wajakazi wengine. Alafu kwa Ibrania 11, baba wa nini? Wa imani. Yakobo ndiye kabisa. Simesoma ile lesoni ya wiki hii. Familia ya mgogoro mwanzo mwisho. Yule baba naye alikuwa na shida. Anamdanganya ndugu yake, alafu mnajua ile karma kwamba inarudi pale pale. Ikamrudia akadanganywa. Na yeye akapiga mitala. Wanawake hawa kila siku wanagombana. Na wanagombana kwa vitu ambavyo hata usiku. Yule mwingine anamwambia na mimi nipe mtoto kama yule. Mpaka Yakobo anasema kwani mimi ni Mungu nayegawa watoto? Ya, shida. Kuja akazaa vitoto vyake vikorofi. Yaani vikitoka kwenda kuchunga vikirudi salama unasema hey, Mungu asante. Maana usipoangalia kuna kesi. Si mnavikumbuka vile vijamaa vile? Dada yao akabakwa. Anaitwa Dina. Vikakaa viwili vijamaa, Lawi na Simeon. Wakasema huyu jamaa hawezi kubaka dada yetu kienyeji yenyeji. Sasa unafanya sema tujadilie namna ya kumshughulikia. Wanayemshughulikia ni mtoto wa mfalme wa nchi wanayokaa. Wakakubaliana, akasema wengine wote tukiwahusisha kwenye huu mpango watatuvuruga. Wenyewe wazazi mnaonisikiliza, watoto wenu nyumbani wana utawala wao tofauti na ule wa kwako. Yaani wewe uko hapo, wana utawala wao, wana system yao ya usalama wa taifa la ndani. Yaani wakati mmeenda kulala nao wanashughulikiana huku kwa makosa. Wana vikao vyao kule chumbani. Ulitoboa siri wewe. Jamaa tu wakatangaza, wanasema sasa ili umuoe dada yetu, sisi tumekubali. Wanaume wote watahiriwe kwenye nchi nzima. Na vichwa vibovu jamaa hawakushtuka, tunachezewa mchezo hapa. Jamaa akatoa tangazo. Mfalme, mtoto wa mfalme sema wote wanaume wote mtatahiriwa tarehe fulani. Sema sawa. Anaenda dokta wa kutahiri ni Simeoni na Lawi. Wamesomea wapi? Ndio maana saa nyingine nawaonya watu walioenda Google, nawaambia Google, usije ukailinganisha Google na mtu aliyeenda kusoma medicine miaka. Kama medicine ingekuwa rahisi hivyo kama Google, tusingepeleka watu shule. Madaktari mnasoma miaka mingapi? Si mko hapa? Mnasoma miaka mingapi? Kristo wa neema yote. Hatuna watu wa medicine humu ndani. Miaka 5. Hapo umeshamaliza internship, umeshaiweka humu ndani. Bado hujaiweka hiyo. Kwa hiyo ni kama 6 hivi. Alafu mtu ana Google tu. Yaani mtu fulani tu anaingia Google. Wewe umepiga miaka yako mingapi? Jamaa wakawatahiri, walivyomaliza wakakubaliana, wakasema wakati wana maumivu na mashaka, huenda walifanya makusudi. Wakawavamia, wakawaua wangapi? Mimi naangalia kuna watu nawapenda kwenye Biblia. Nikisoma moja ni huyu jamaa ambaye nakuambia leo habari zake, anaitwa Jehoshaphat. Huyu jamaa ni extraordinary. Najifunza madhaifu yake, najifunza na uimara wake. Kuna watu kwenye Biblia nikiwatazama hivi nasema hawa hata mtoto wangu siiti jina. Maana usipoangalia linafuata. Sitaki kuyataja majina maana kuna watu wenye hayo majina hapa. Lakini wapo.
Yehoshafat anazaliwa na baba mmoja ambaye anaitwa Asa. Huyu bwana baba yake wakati anaanza utawala wake alianza vizuri. Kabla kuangalia ushindi wa Jehoshafat, tuangalie familia alikotokea. Kwa sababu kuna watu hapa umetokea familia ovyo kabisa na unadhani ya kwamba maisha yako ya baadaye yanaangaliwa kwa familia uliotoka. Nataka nikupe habari njema, hata kama umetokea familia chafu, unaweza ukaleta tofauti katika familia yenu. Mtu mmoja tu ukaleta tofauti, mtu mmoja. Usikubali kufungwa na fikra za familia ulikotoka. Usikubali hata kidogo. Usikubali ile mawazo ambayo yanakujia na kwambia wewe kwenu wako hivi, kijijini kwenu wako. Kuna watu mko hapa mmekuja kusoma, hamrudi kijijini kwa sababu kuna uchawi. Likizo ikifika sasa, niende kwa mjomba da. Maana huwa wanaoenda hawafanyi nini? Warudi. Nataka niwape tu katipu kidogo kwa taarifa yako. Wachawi hawawezi kuloga mtu yeyote kabla ya kumtia hofu kwanza. Hiyo ndio gia yao ya kwanza. Kwa hiyo ukawa jasiri, hawatoboi. Sasa shida, kuna watu hapa unawafundisha ujasiri. Akifika wanambipu. Wakimbipu sasa, pastor alituambia tu wajasiri, lakini sasa hii style, usiogope. Haleluya. Akaanza babake vizuri, akaanza matengenezo, akaenda vizuri, sitakupa story zote, lakini akaenda vizuri. Kufika katikati wakati amefanikiwa, akageuka. Kuna wakati mafanikio bila Mungu ni hatari. Kuna watu hapa wakati umeambiwa kwamba una sap, ulifunga na kuomba. Wakati uko top hakuna hata kuomba. Yaani hata ukiambia kuna maombi ya Jumatano uende, ila ulivyoambiwa una keri. Baba sina. Hapo ndo nakumbuka baba sina msaada ila kwako pekee. Jehoshafati anakuwa anamwona baba yake anaanza vizuri kiroho, anafika katikati anaharibikiwa. Nabii mmoja akatumwa. Ndugu zangu niwaambie, Mungu ni wa upendo. Kama kuna balaa linakujia kama matokeo ya uovu wako, Mungu hawezi kuliruhusu bila maonyo. Akatuma maonyo kupitia nabii, akamfuata Asa akamwambia, Bwana asema hivi, kwa tabia yako hii ambayo umeanza, Bwana anakuonya, badilika. Biblia inasema akamchukia yule nabii. Bahati mbaya hatuwapendi watu wanaotuambia ukweli kuhusu maisha yetu. Hao ndio wanaonekana wabaya. Na mimi ninawaambieni mlioko hapa, kuna waonyaji wa aina mbili. Sikiliza wafuatao. Mwonyaji wa kwanza ambaye ni mzuri ni mwonyaji ambaye anakuita kukuonya wewe na yeye wawili. Huyu ni mzuri. Hii tunaita constructive criticism. Anapenda mwishilio wako, anapenda mambo yako, atakuita na kuambia kaa hapa, kuna hiki na hiki na kwenye maisha yako hakiko sawa, jirekebishe. Huyo mpende, ndiye rafiki wa kweli. Kuna aina ya mwonyaji mbaya tunaita destructive criticism. Ni mwonyaji lakini anakuharibu ili afaidike. Huyo anapenda kukudhalilisha. Huyo atakupiga hadharani ili achafue picha yako. Na mimi leo nakupa habari njema, ukishambuliwa hadharani na huyu mwonyaji mharibifu, mwachie Mungu hukumu yake. Ila ukamkuta mtu anakuambia nyie wawili mpende. Na zamani haikuwa rahisi kuwaonya wafalme, maana ukimwonya mfalme ni kifo. Kama hunielewi kamuulize Nathan. Mungu amempa maonyo kuhusu Daudi. Daudi amechukua mke wa mtu na akamuua yule mwanaume. Mungu anamwambia Nathan, nenda ukamuonye Daudi. Nathan anawaza, naendaje? Mungu ni mkubwa amenituma. Daudi namuelewa. Naendaje? Ikabidi afike pale aseme mfalme, kuna mtu mmoja alikuwa na kondoo mmoja tu, ndiye kipenzi chake, hana mwingine hapo nyumbani, anamtegemea huyo kondoo huyo.
Tajiri mmoja akaja ametembelewa na mgeni wake. Badala ya kuchinja katika maelfu ya makondoo aliyonayo, akaenda kuchukua kondoo huyu maskini mjane, akamchinja, akamchinjia mgeni wake. Kwa huyu mjane akabaki bila nini? Kondoo, hana chochote. Daudi akasema, kama aishivyo Mungu, huyu tajiri huyu kesho roho yake. Ghafla jamaa akamwambia, mtu huyo ni nani? Ni wewe. Imekuwaje? Anasema umechukua mke wa mtu, na kama haitoshi ukamuua na nani? Na mumewe. Nilichokuwa nampendea Daudi, huwa akionywa sio wale wa kujitetea, anakimbia kwenye toba ya kweli. Sikiliza kujitetea. Umeniona? Mlikuwa wapi? Mlikuwa na nani? Kwanza na nyinyi mlikuwa mnafanya nini huko? Nisikilize. Pakija hoja ya toba kuhusu dhambi yako, acha kujitetea mbele za Mungu. Nenda mwambie ukweli, nimekosa. Kuna hivi vilugha vinatumika tumika hivi sivipendi sana, na wewe uvichukie kwenye toba. Mtu anamwambia Mungu, Baba, kama ujuavyo bado tuko duniani Mungu. Sasa unampa taarifa yeye aliyeumba hiyo nini dunia akakuweka. Unajua ukiviona hivyo ni kujitetea hapo kwenye dhambi hapo. Na mwingine anasema, Mungu unisamehe kama ujuavyo, roho iradhi, bali mwili ni dhaifu. Ni madhaifu tu ya kibinadamu baba. Mpaka hapo hujatubu. Yaani iko hivi, sikiliza, iko straight. Unajisikia hatia ya dhambi ambayo kweli umetenda, piga magoti, mwambie Mungu, ni ujinga na upumbavu wangu kukukosea. Mwambie hapa huhusiki, huu mgogoro ni wa kwangu mimi mwenyewe. Mwambie tu kweli, mwambie nimechemsha. Acha habari za kusema baba, unajua hata hivyo naye alinitukana na mimi damu ikana nini kamjibu. Asa alianza vizuri, alipoonywa na nabii akamchukia nabii. Wakati nasoma Biblia nilishangaa sana kwenye kitabu cha Nyakati, anasema alipoanza kupishana na nabii tena, Asa akapata ugonjwa ambao ulimuua. Sina muda hapa wa kufundisha meza ya Bwana, lakini moja ya watu ambao wanakosea ulaji wa meza ya Bwana, kwa mujibu wa Korinto, wanasema wanapokula vibaya, baadhi yenu hawawezi na wengine wamekufa kwa kuto kupambanua mwili. Sasa niliseme tu kwa sababu nimeliropoka hapa, usije ukaacha kula meza ya Bwana kwa woga. Wanaokula meza ya Bwana sio watakatifu. Hajasema kwamba wanaokula meza ya Bwana wasivyostahili hula hukumu. Anasema isivyostahili. Kuna tofauti ya isivyostahili na wasivyostahili, ni vitu viwili. Hapa hana hoja ya kwamba anayekula asiyestahili, ana maana anayekula isivyostahili. Kwa nini? Zama zile walifanya meza ya Bwana kuwa kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu karibia kila wakati walikuwa wanakula mpaka wakazoea. Na maandiko yamesema kila mlapo au mnywapo. Kwa hiyo walikuwa wanakula kila wakati wakaizoea. Mwisho akafanya kama chakula cha kawaida. Ukisoma Wakorintho wanasema walipokuwa wanakutanika kula meza ya Bwana, huyu anatangulia kutoa kilicho chake. Sasa mimi mkate wangu nimeweka vitu vizuri sana, leta. Kwa hiyo mwingine anasema, wewe umeleta lesi ngapi? Anasema moja, utakoma. Anasema je, mnawadhalilisha wale wasio nacho? Alafu anasema hata huyu amelewa. Yaani kuna jamaa kwenye meza ya Bwana wako ntwi. Yuko pale amekaa anasema leta kikombe. Kupambanua mwili maana yake ni nini? Sikia. Kila unapokula meza ya Bwana, ukipewa ule mkate, fikra zako ziende katika mwili wa Kristo uliovunjwa vunjwa kwa ajili yako.
Inapofika zamu ya kikombe kikiletwa, fikra yako iende katika damu iliyomwagika pale msalabani, uhai wake. Maana ili tuweze kupata juisi ya zabibu, lazima zabibu tuiponde ponde, uhai utoke. Ukishaelewa vitu viwili, umepambanua mwili ya kwamba Kristo alivunjwa kwa ajili yangu, damu yake kwa ajili ya utakaso wangu, ndipo meza ya Bwana utaitumia kama sehemu ya kuongea na Bwana zaidi. Wakati ule unakunywa ile divai, unasema moyoni mwako, damu yako na initakase. Ukisema kwamba wanaokula ni watakatifu, na kuuliza Petro, Kefa, wakati ule anakula meza ya Bwana, kwanza wameanza kuzozana na Yesu. Wenzako wanaosha miguu, anawatazama tu, anasema jamaa hawako vizuri. Mwalimu anakuosha miguu na unakubali. Akija kwangu mimi nagoma. Ile kuja atasema mimi huwezi kuniosha miguu. Yesu akamwambia kama hukubali huna shirika na mimi. Akakubali. Na mnakumbuka akamkana mara ngapi? Hakuwa safi. Baada tu ya pale alimkana. Wewe ulikuwa naye, anasema simjui. Wewe hata mbona sauti yako inafanana na wewe? Akafunga mdomo kabisa, hakuongea. Ukisikia meza ya Bwana usiikimbie, wahi. Maana ni ishara ya ukombozi wako. Yehoshafati anamwangalia baba yake anavyokuwa, anafanya mambo. Alivyokufa akashika madaraka. Nilichompenda Yehoshafati, mara aliposhika madaraka tu akaleta uamsho kwa taifa zima. Ndugu zangu mlioko hapa, vijana mnaonisikiliza, ulimwengu hauna majibu ya matatizo hata kidogo, hakuna majibu. Niangalieni sasa hivi rate ya watu wenzi wapenzi wanaoana iko juu, si mnasikia? Hakuna majibu. Nimesikia si ni Geita, wale watu wa Geita wako hapa, ni juzi juzi hapa watoto wawili wadogo wamechinjwa. Umesikia hiyo habari? Wanakosa gani wale watoto? Mtu ameenda kutafuta, naongea tu mfano, ameenda kwa mganga, anaambiwa sitoi dhahabu. Anasema sasa tuletee damu ya watoto. Yaani kwa akili yako ilivyo duni, unafikiri ukiua mtu ndipo unapata dhahabu. Dunia haina majibu. Nenda angalia katika masuala ya mahusiano kwa ujumla wake. Nimewaambia watu wanauana kila kukicha. Lakini kwa taarifa yako, nenda ukaangalie takwimu ya talaka imefanya nini? Na shetani ana ataki familia, maana akishambulia familia ameshambulia taifa. Nendeni mkaangalie rate ya ushoga na usagaji. Na mimi nawaambia tu mlioko hapa, wanafunzi mnaonisikiliza, katika vyuo, katika masekondari, ndipo mawakala wa hizi shughuli wametumwa huko. Na unakuwa naye hata huwezi kuelewa, maana anakuwa rafiki yako. Kidogo kidogo anaanza kukuchombeza kidogo kidogo, unajikuta nao umeingia, unasema hebu ngoja nijaribu. Ukijaribu bila kujua kwamba kuna roho iko nyuma yake, unajikuta umeingia moja kwa moja. Na mimi nakwambia ambao unanitazama, ambao umeingia humo na unatamani kutoka, nakupa habari njema. Usikubali kauli ya shetani ya kwamba Bwana amekukataa. Bwana anakuhitaji akubadilishe. Bado kuna tumaini lipo, bado anahitaji. Ukipiga magoti kumwambia napambana na hiki, nimeshindwa kukiacha, wako malaika waliotengenezwa maalum kukusaidia utoke katika usagaji, utoke katika ushoga. Amekuandaa kabisa, malaika yupo, atakutengeneza, atakubadilisha, utarudi katika mstari anayohitaji Bwana. Inawezekana. Yehoshafati akaanza na Bwana. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 19. Kuna mtu mmoja niliambiwa ni msomaji mzuri sana. Yuko wapi yule ndugu yangu? Yuko hapa. Nisomee fungu la kwanza mpaka fungu la 3.
Nao maandiko matakatifu yanasema, Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani.
Ndio.
Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia Mfalme Yehoshafati, Je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana?
Stop. Tumemsifia huku alikuwa mwana matengenezo mzuri, eh? Alikuja katikati akachemsha. Unajua utawala wake ulikuwa wa amani. Bwana alileta utisho kwa mataifa yanayomzunguka wakamuogopa. Na jamaa alikuwa tajiri, maana watu walikuwa wanamletea zawadi, lakini akajifungamanisha na Ahabu ili tu kutafuta muunganiko. Hey, ngoja ni pause hapa kidogo ili wewe unanitazama usikilize vizuri nikusaidie kiroho. Naomba unitazame, mlioko hapa wote mniangalie na wale ambao wanaangalia kule. Rafiki uliye naye anaweza kuleta matokeo chanya au hasi kwenye maisha yako. Nisikilize vizuri kabisa. Kuna nguvu tusiyoiona, energy isiyoonekana. Yaani kama tungekuwa na infrared camera, tungemulika kila mtu hapa, tungemuona kuna frequencies zinatoka kwenye mwili wako. Unanielewa ninachokisema? Yaani we hapo ulipo kuna mfumo huko kwenye mwili wako una send frequency na kureceive frequency. Ndio maana unaweza ukamwaza mtu akakupigia simu au akatuma message, kwa sababu kuna frequency. Hata ukiwa umesimama sehemu hivi umetulia, mtu akaja ananyata taratibu taratibu akasimama nyuma yako, utasense. Simama sehemu alafu kuna nyoka, utasikia tu automatic kuna kitu kinakuongoza fanya nini. Ile ukiangalia namna hii ni kwa sababu frequency zako na za nyoka zinashindana. Hata hela zina frequency. Wale ambao mmeokota hela mnaelewa. Unaweza ukafika mahali umetulia tu namna hii, ghafla ile unafanya tu chap, buku 10. Ila kuna watu frequency zao zinafukuza hela. Atapita hapo na buku 10 ipo haioni. Ila wale wenye frequency na wenye frequency walivyo sasa, akishaiona kwanza anaangalia usalama wa raia, hakuna anayeniona. Akiona kuna watu watatu wako mbele, unajua kama ungekuwa unasikiliza frequency zako, kuna watu walikuja maishani mwako ambao walikudhuru. Ungesikiliza frequency wasingekudhuru. Maana walipokuja kuna kitu ulisikia moyoni kama kinakataa, ila ukasema ngoja tu. Ahabu alipoungana na Jehoshafat akamtikisa, lakini walipoenda vitani, utasoma kwa muda wako, mfalme mmoja alisema ukimuona mfalme wa Israeli umuue. Wakamuona Jehoshafat wakadhani ndio yeye. Biblia inasema Jehoshafat akapiga kelele, Mungu akamuokoa. Ina maana Mungu akazuia wale jamaa wasimuue. Walipojua kwamba sio yeye wakaacha. Kuna baadhi ya mashambulizi unayapata kwa sababu ya marafiki ulionao, maana mna connection nao. Huwezi kuelewa, kuna mtu ambaye akiingia kwenye mahusiano tu anafilisika kwa sababu aliyekuja ni kimeo. Sasa anasema naye afanywe, inatakiwa na yeye amtafute Yesu asafishwe. Ndio maana pale anamwambia wewe umeamua kuungana na wanaompinga Bwana. Hey, sikia, maana yake ni nini? Mawakala wa Mungu wapo, mawakala wa shetani wapo. Kwa kama ulioungana naye ni wakala wa shetani, Mungu anaposhusha mashambulizi kumpiga shetani, anakuta huko kwenye cycle. Unanielewa sasa eh? Bomu linakupata. Hivi Ukraine ikipigwa na huko pale, halikupati? Bomu linachagua rangi. Kwamba likishuka nasema Mtanzania asiguswe. Dawa ni kutoka hapo kwenye hiyo nchi. Alipomaliza ile vita anarudi, nabii akamfuata. Akamwambia yaliyokukuta ungefia wewe vitani. Na mimi niwaambieni, kuna watu mlipoungana na baadhi ya watu mngekufa kabisa, ila kuna kitu kidogo kimekuokoa mpaka sasa hivi ulipo. Kitazame kwenye hilo fungu, rudia sasa usikilize hapo. Kuna kitu amekisema hapo. Anasema, anza mwanzo.
Na maandiko matakatifu yanasema, Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani. Yehu mwana wa Hanani mwonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia Mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana?
Je, Wewe endelea.
Kwa ajili ya hayo ghadhabu hii juu yako itokayo kwa Bwana,
Kwa ajili ya hayo ghadhabu iko wapi?
hii juu yako itokayo kwa Bwana, walakini yameonekana mema ndani yako.
Ehe. Ah, haleluya.
Amen.
Walakini yameonekana mambo gani? Kuna kitu kimetazama hivi kama Mungu akasema, kuna kitu kizuri. Nikisema amekuwa wakala wa adui kabisa, hapana. Jehoshafati hapana. Kuna vitu vizuri. Vitu gani hivyo bwana? Ehe.
Kwa kuwa umeyaondoa maashera katika nchi.
Umeyaondoa maashera katika nchi. Stop. Itazame. Ashera maana yake ni Ashtoreth, Ishtari, ni mungu mke. Zilikuwa ni sanamu za mungu mke. Yehoshafati alipoziona katika nchi akasema zibomolewe zote ili watu wamwabudu Mungu aliye hai. Sikiliza wewe unanisikiliza, rejesha ibada ya Mungu nyumbani kwenu, inalipa. Wakati anasema wewe ghadhabu inakuchapa, anasema lakini aliondoa maashera. Haiwezekani unamuomba Mungu wakati una hirizi kiunoni. Haiwezekani unamuomba Mungu alafu unaenda kupigia magoti mizimu ya mababu. Haiwezekani. Haiwezekani unamuomba Mungu lakini bado umepanga foleni kwa waganga. Uko hapo na wewe. Na kuna watu wanakushawishi kabisa, wanakwambia usiwe na wasiwasi, unajua hata maandiko yanasema jisaidie nami nitakusaidia. Mwambie imeandikwa wapi hiyo? Sema kwenye vitabu vya mwisho mwisho vya Biblia. Mwambie ni Ufunuo, imeandikwa wapi hiyo? Hana. Na anakuambia kabisa usione watu wako hivi, kila mmoja ana namna yake ya kujizindika. Na mimi niwaambieni, sio uongo, watu wengi wanajizindika. Ila wewe sio watu wengi. Haleluya. Wewe ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kutangaza fadhili. Kuna watu katika maisha yao wanasema, lakini mchungaji, nimeendelea kuwa mwaminifu vizuri hivi unavyojiona katika mtazamo wako wewe, lakini mbona Mungu ameniangusha? Maana nilipoamua kuomba sana, wenzangu waliolewa wote nikaachwa mimi. Sikiliza nikwambie, huwezi kujua ameolewa na nani. Hawajaelewa. Unaweza kukuta yule ambaye amemuoa yule ni kimeo. Mungu anaposema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, hana maana ya mfanano wa sura, ni suitable. Kwa lugha nyingine, wa kupelekana. Ngoja nikupe mfano. Nyie wote mlioko hapa, mtu akaamua kuvaa suruali nyeusi na shati nyekundu. Unisamee kama ndio umevaa hivyo, mimi nasema tu mfano. Utamchukuliaje? Ah bwana, usiseme hivyo. Si unaona haiendi eh? Kuna watu mko hapa mnasoma education psychology. Mtajifunza mambo ya color psychology. Kuna rangi zinavuruga ubongo. Yaani ukitazama tu hivi. Hamjagundua kwa nini kwenye mahospitali yote wanapenda nyeupe, kijani? Mgonjwa akiona tu nyeupe namna hii ni uponyaji. Yaani usafi wa mwili mpaka fikra inakuwa takatifu. Akiona kijani, kijani inatuliza ubongo, blue inatuliza ubongo. Fika hospitali, mapazia mekundu, mashuka, alafu umechoka, naambia mlaze hapo. Hamna kitanda kingine.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.